Tamko la Adam. Adam ameitwa Adam, wanasema wanazuoni wa tafsir na wanazuoni wa lugha, wanasema Adam mushtaqun min adim al-ardh. Adam aliitwa Adam kwa sababu hili tamko la Adam linatokamana na adim al-ardh. Na adim al-ardh maana yake katika lugha ni wajhu al-ardh, uso wa ardhi, juu ya ardhi katika lugha ya Kiarabu inaitwa adim. Kwa hivyo tamko hili la Adam linatokamana na adim. Kwa nini linatokamana na adim? Kwa sababu juu ya ardhi kuna mchanga, na huyo Adam baba yetu alayhi salatu wasalam aliumba kutokamana na huo mchanga. Kwa hivyo sasa ni vizuri kwa faida ya lugha ujue tamko la Adam linatoka wapi. Ushajua kunya ni Abul Bashar, jina lake ni Adam. Ukiulizwa hii Adam linatoka wapi, unasema Adam linatokamana na adimul ardh. Adimul ardh ni nini? Adimul ardh ni turab. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote tunajua alimuumba Adam kutokamana na mchanga, kama ilivyo katika hadithi aliyoipokea Imam Tirmidhi Abu Isa min hadithi Abu Musa al-Ash'ari. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul khalaqa Allahu azza wa jalla Adama min qabdatin qabadaha min jami'i al-ardh. Hayo ndio, huo ndio ushahidi wa maneno haya. Anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka alimuumba Adam min qabdatin, kutokamana na mteko mmoja ambao ameukusanya min jami'i al-ardh, kutokamana na mchanga wa ardhi yote nzima. Hakuchukua au mchanga ulioumbiwa Adam haukuchukuliwa upande mmoja au sehemu moja au pahala pamoja, la, min jami'i al-ardh, katika kila sehemu. Kachukuliwa hapa, kachukuliwa hapa, kachukuliwa hapa, namna hiyo. Kisha ukatengeneza mteko mmoja, ndio huo ukapandishwa juu, ukaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akaumbiwa nao Adam. Sasa Mtume anayafasiri maneno haya anasema fajaa banuhu, ndio maana wakaja watoto wake, minhum al-abyad, mwingine akaja rangi yake nyeupe, wa minhum al-ahmar, mwingine rangi yake nyekundu, wa minhum al-aswad, mwingine rangi yake nyeusi, wa minhum baina dhalik, na mwingine ni katikati ya rangi hizo. Jawabu hiyo ushaipata. Vipi inakuwaje mwanadamu au wanadamu wana rangi mbalimbali? Baba yao ni mmoja Adam, lakini rangi zao mbalimbali. Sio wangelikuwa wote wana rangi moja? Mtume ashajibu maneno haya katika hii hadithi alladhi rawahu Tirmidhi min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Jawabu hiyo. Kwa hivyo kwa sababu ya kwamba ule mchanga ulichukuliwa pahala mbalimbali, mchanga huu ni mweusi, kuna mchanga unaitwa black soil, kuna mchanga mwingine unaitwa black cotton soil, ule mchanga wa kupasuka mweusi lakini unapasuka pasuka. Alafu kuna mchanga mwingine mweupe kama mchanga wa bahari. Alafu kuna mchanga mwingine mwekundu uko kule sehemu za desert, na mchanga mbali mbali, kila sehemu imechukuliwa. Ndio wakatoka watoto wake kwa rangi hizo sawa sawa au sambamba na ardhi na rangi za mchanga wa ardhi mbali mbali. Wa minhum baina dhalik. Kwa hivyo je, iko fadhila ya rangi hii juu ya rangi hii? La, hakuna fadhila. Tofauti ya rangi asili yake inatokamana na zile tofauti zilizoko katika ile michanga iliyochukuliwa basi. Na ile michanga iliyochukuliwa ilisababisha pia wanadamu hao, katika hii hadith Mtume anasema wa minhum al-khabith wat-tayyib, na wako wanadamu wengine ni wazuri na wengine ni wabovu na wabaya. Khabith asili yake yeye ni khabith, kwa sababu kuna michanga mingine si michanga mizuri, hata ukapanda nini haimei kabisa. Sheikh Ayub yacheka. Hii ni mifano wa michanga ambayo ni khabith. Nafikiri ni kweli maneno haya tunajua sote katika mambo ya ziraa na mambo ya ukulima, kwamba kuna baadhi ya michanga ambayo haibebi mimea. Wacha kwamba haibebi mimea, hata huwezi kufanya ujenzi juu yake. Mchanga mweusi wa kupasuka pasuka unaitwa black cotton soil, huwezi hata kutengeneza barabara juu yake, huwezi kabisa, mpaka uutoe wote. Ni mchanga khabith, haufai kabisa. Na ni mchanga ambao Unatengeneza pahala pazuri pa nyoka kuishi ndani yake. Zile black cotton soil ziko huko upande wa Athi River kule na Rift Valley, inajulikana kwa wingi, ardhi yao huko iko namna hiyo. Kwa hivyo ni mchanga khabith, na kuna michanga mingine unachokipanda juu yake kinamea, hiyo ni ardhi, ni mchanga tayyib. Kwa hivyo wanadamu wamekuja namna hiyo kutokamana na ule asli ya mchanga uliochukuliwa kuumbiwa Adam alayhi salam. Kwa hivyo hilo ndio tamko la Adam, maana yake Adam mushtaqun min adim al-ardh. Adam inatokamana na adim al-ardh, na adim al-ardh ni wajhu al-ardh, wa wajhu al-ardh huwa turab. Kwa ushahidi wa haya maneno ambayo tumeyataja ya mtume wetu alayhi salatu wassalam.